She, she, she. Njoo.
Nataka nikwambie hivi. Mimi nataka niachane na shemeji yako.
Mloga kabisa, mimi nitamloga, naenda kwa mzee Rubyogo kule kijijini, nitamwambia amloge sasa. Maana shida yake nimeshaikalili.
Hii saa 10, hii saa 10 ujue, hii saa 10 mimi sikubali nini hapa.
Miujiza, miujiza ya mtoto wa kambo, siri ya moyo.
Kwani baba kipi hapo ambacho kinamkimbiza? Aha. Au ni nguo ndo hii inamkimbiza? Au baba siku hizi yani zimeshaanza kuruka?
Miujiza, miujiza ya mtoto wa kambo, siri ya moyo iliyofichwa kwenye vyombo, machozi yake leo yameleta kimbunga, miujiza ya mtoto wa kambo.
She, she, she. Njoo.
Akuya.
Njoo.
Unataka kujipiga hivi kama wewe mtoto wako, si ndio bwana yake?
Njoo.
Maswala ya kukupiga hapo. Njoo.
Sikia, mimi sio jembe la unga, unakuwa unapiga mtoto wako asiji.
Njoo. Njoo, njoo.
Hakuna bwana.
Acha masiala basi.
Hakuna shida gani?
Njoo shehe bwana.
Wewe sio unataka kuniua wewe. Au unaota sio?
Njoo shehe, njoo serious kabisa.
Atoshi gani?
Shehe, leo siku ya Ijumaa.
Au unataka kufanyaje? Asi, usishike.
Kaa hapa.
Kaa huko.
Hebu naomba unisikilize.
Asiwa kusikia.
Kaa chini. Usesi. Hebu kaa hapo bwana cha pombe.
Nataka unitie mikwaju. Sawa, unataka kusema nini? Wewe kama jambazi hivi sikuelewi.
Kaa. Shehe, yeye nakwambia hivi leo kidogo nitokee choni. Yaani kidogo tu ilikuwa piu natokea choni.
Oh.
Shogangu, mambo?
Poa, mzima wewe?
Mi mzima, unaendeleaje?
Namshukuru Allah, naendelea vizuri tu.
Niambie.
Safi tu.
Mbona umeniita haraka namna hii?
Rafiki yangu, nilichokuwa nimekuitia hapa ni kitu kimoja tu. Nataka nikwambie hivi. Mimi nataka niachane na shemeji yako.
Tena?
Sio tena, ndio kabisa. Maana mimi naelewa kabisa amekuja kunishinda shemeji yako, Mungu nataka niachane naye. Humo ndani mauzauza sio mauzauza. Mwanaume ndani haeleweki wala hatuli, kimwambia hivyo la kusikiliza. Hivi kashanaona kama vile sijui nini nini humo ndani.
Shogangu, mi nachokushauri usimwache mwanaume.
Hapana rafiki yangu. Yaani siwezi hata kidogo, yani hata kidogo siwezi. Yaani ninavyoonekana mimi naona tu mimi bora niwahi kumwacha mimi. Maana mwanaume namshika na mesemesi ya wanawake. Mara wanawake wanampiga usiku tumelala. Hivi kama ungeweza rafiki yangu. Mimi siwezi. Yaani siwezi tena, roho yangu nalo ndogo sana. Siwezi kabisa. Siwezi.
Nataka nikuache niende sokoni. Baadaye nikirudi tutaongea zaidi.
Sawa.
Lakini nachokuomba usimwache mwanaume.
Haya sawa, ndio tuone.
Haya, mi nikuache.
Sawa, wewe nenda tu, mwenyewe nipo hapa, nataka niondoke nyumbani.
Ekonaiza, Ekonaiza, mimi sikubali, mimi sikubali. Pesa yetu inaondoka bure. Mimi sikubali, mimi sikubali.
Sasa mimi tutafanyaje sasa? Wakati ndio imeshatokea hivyo. Kumbuka alikuwa anatuahidi kabisa, anasema kabisa wako wanarudi, wanaenda kujaza mafuta kwenye gari ya tupitie twende studio. Sana shangaa hadi muda huu bado hawajaja.
Unafikiri sasa hivi muda gani mpaka
Mimi nitamloga kabisa, mimi nitamloga, naenda kwa mzee Rubyogo kule kijijini, nitamwambia amloge sasa. Maana shida yake nimeshaikalili.
hii saa 10, hii saa 10 ujue, hii saa 10 mimi sikubali nini hapa.
Aweza akatufanyia unyabu mbwa namna ile.
Kwa hiyo lazima tufanye kitu nani Steve? Tufanye kitu aweza kutufanyia unyabu.
Mimi siwezi kukubali. Sikubali mimi, mimi sikubali. Aisee, havitoki mbali.
300,000 yote, 300,000.
Havitoki mbali.
Habari zenu jamani.
Salamu.
Ah, usiogope. Wasiwasi nini wewe? Ah, kama hamtojali, ni binti moja mfupi, anavaa kama dela dela hivi, mzuri tu, mfupi hivi mweupe kwa mbali.
Eti Steve, unamjua huyo sasa ambaye anamzungumzia huyo hapa?
Ah, kumbe namtafuta Sara niliyomshirikisha kwenye nyimbo yangu.
Acha ushamba babu. Ile sio anamuuliza labda ile nani sasa ambaye anaishi kule Mwembeni kule. Sio huyu ambaye ni demu wako, kumbuka ni demu wako yeye anaitwa Sara. Yule ambaye anaishi Mwembeni si ndio kale kafupi kafupi kale au kajui?
Ah, basi sawa. Kwa hiyo mmesema naishi kule Mwembeni. Kwa hiyo nikienda naweza nikampata.
Mwembeni.
Ndio.
Mtaa Mwembeni ndo anapatikana maana huyo dada.
Ah, Mwembeni eh?
Mwembeni.
Basi sawa.
Hamna shida.
Poa. Shukrani.
Asante sana, asante.
Sawa sawa.
Haya haya.
Kitoto nilichokuwa nakipiga siku ile. Kumbe ni wizard bwana.
Halo.
Ni wizard.
Nikwambia mwenyewe ukaambia oh, kufuatia fuatia sijui familia za watu sasa hivi akutokea puani pumbavu zako.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sasa huni sio dili.
Sasa nisikilize. Mimi nataka nikupatie kazi moja. Pesa ipo.
Achana na mimi, hakuna. Shindwa. Nipe kazi mimi wewe. Alo.
Shehe, naomba unisikilize, niko serious kabisa.
Sitaki. Kwa herufi kubwa sitaki.
Umo kwenye chupa pombe imo? Pombe imo?
Alo, kitu mama Muza kanipa kipo lakini kidogo.
Hebu nisaidie kidogo kwanza.
Hapana. Na huyu wako baba utamaliza mvinyo wangu.
Samahani lakini. Hapana, naomba nisaidie shehe.
Yaani kama vile basi kula bwana.
No, cha pombe.
Wacha dharau wewe. Basi busti bwana. Una roho mbaya wewe. Usimalize wewe bwana. Unamaliza tena nitapata wapi?
Shehe, hii ni namba 1.
Roho limekuliwa hili.
Hii ni namba 1. Nisikilize sasa point kuu. Kama ni swala la hela nitakupatia.
Sitaki.
Nisikilize shehe. Unanisikiliza unisikilize?
Akusikiza tayari.
Okay. Mimi na shida kumpata jambazi ambaye ana uwezo wa kuua mpaka kivuli. Yaani anaua mtu, anakatakata mpaka na kivuli chake anaua. Na muhitaji. Naweza kumpata?
Au mpaka kivuli.
Yaani auue mtu mpaka kivuli chake. Inawezekana?
Au ndo wale ma skeleton.
Pia auue mpaka skeleton lake. Inawezekana?
Alo. Nahisi labda ukiingia kwenye zile movie za kina Van Damme labda yamo, ila mimi siwajui kabisa, siwajui.
Hapana shehe, nisikilize kwa umakini. Serious. Wewe ni mtu wa kitaa, sawa? Baadhi ya wauni wengine unawamudu. Hebu naomba unifanyie harakati. Yule mtoto nitakuwa tumteke tuue. Yaani waue kuanzia kivuli mpaka yeye.
Miujiza, miujiza ya mtoto wa kambo.
Sasa bosi wangu, mimi nilikuwa na shida na pesa kidogo, kwa sababu mama yangu anaumwa, nilikuwa naomba unisaidie hata pesa kidogo nikamsaidie ya kumtibu.
Sawa, mimi nimekusikia. Kuhusu pesa wala usiwaze. Ah, kufikia jioni nitakurushia kwenye akaunti yako. Itaingia vizuri tu kama tulivyoelewana. Kwa sababu siwezi nikakupindua kwa sababu ni taratibu ambayo tumejiwekea. Ila tu cha kukusihi, kaa makini na yule bwana. Watu kama wale wakishakugundua, sijui atakufanya nini, lakini huwa watu wale ni wabaya sana. Sawa eh? Kwa hiyo kaa makini, kaa makini na yule bwana. Tufanye kazi, mambo yataenda sawa, mambo yatakaa sawa, sawa eh?
Bosi wangu, usijali, mimi ni mwanamke, najua cha kufanya, kwa sababu mi pesa imeshaingia kwenye akaunti yangu, kazi itaanza kuchangamka, usijali.
Sasa kwa sababu wewe una matatizo sana uko juu juu, yani kama roho inataka kuchomoka. Sikia, mimi kuna mtu namjua.
Kuna askari ambaye unaweza kumpata shupavu wa kufanya hii kazi.
Yupo amepanda huyo.
Oh.
Kubali sana huyo.
Okay. Na mimi niko kwenye process zile za kumalizia namna ya kuuza ile nyumba. Mimi nisepe. Ila process Nakaribia kuuza nyumba tayari mambo yashaharibika. Mtoto kashabadilika, ameshakuwa gagula. Nisaidie. Anakula shilingi ngapi yule mtu?
Nafikiri utatoa kama milioni 5.
Afanya hivi. 500,000 ya advance mlete apige kazi.
Kama 500,000 advance lipo ama shida, ila unaweza ukaliachia kwanza cheni ya mvinyo kwanza kidogo.
Afanye hivi. Maana anaanza kuona harufu ya huyo mtoto. Huyo mtoto huyo ni najis kabisa.
Oya, fanya ulete unga huu.
Ni najis. Sasa nisikilize.
Sasa mwanangu,
Utanicheki.
Basi sawa, ama shida, lakini wewe baili sana. Unachaje buku?
Nisikilize, nitafutie huyo mtu alafu utanijulisha, sawa?
Ama shida basi.
Mungu wangu yule pale.
Ah, Steve.
Na
Yaani kufika kwa hiyo, yaani kufika masaa haya tumeshapigwa isi.
umepigwa nini?
Tushaibiwa kusema cha ukweli. Yaani kufika hapa
Yaani kwangu ipo pale pale. Kwangu ipo pale pale ujue. Naiza, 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 naiza.
tumeshaibiwa sasa. Tumesha Oe.